Fundi wa mpira wa miguu nchini Burundi Saido Ntibazonkiza asisalii kwenye timu ya Young Africans. Kupitia kwenye mtandao wa Instagram live wa msanii Mr Champagne kutoka Burundi, aliwaalika mastaa wakubwa kutoka nchini Burundi, nikizungumzia msanii maarufu mkongwe kutoka Burundi Mugani Desire almaarufu kama Big Fizzo, pamoja na kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba na Young Africans Saido Ntibazonkiza. Wote hao walikuwa wakizungumzia kwa pamoja kuhusu tasnia zote ziliyopo nchini Burundi, lakini hawakusita kumuuliza Saido swali ambalo mamia ya watu wote kwa sasa wataka kujua, nalo si lingine ni mkataba wake utakwisha lini. Hiki ndicho ambacho nyota wa Burundi Saido Ntibazonkiza alichoongea.
Wewe majuzi kati ulisema kwamba mkataba wako umeisha wewe na Yanga. Sasa watu mpaka sasa hivi wanajiuliza Saido baada ya Yanga anakwenda wapi?
Mkataba hujakwisha, mkataba hujakwisha, mkataba utaikwisha tarehe 30 mwezi wa 5 ndio mkataba wangu unakwisha, lakini sijamaanisha kama mkataba umekwisha wala sijamaanisha kama nitaachana na Yanga, isipokuwa kwa sasa nina uwezo wa kusaini, yani nina kisheria naweza nikasaini na timu yoyote ile ninayotaka,
Naam. Okay.
japokuwa bado nipo Yanga, lakini nina uwezo wa kusaini mkataba na timu yoyote. Lakini inaweza ikatokea tena nikasaini hapa hapa au nisisaini, yote mipango ya Mungu sasa.
Kwa hiyo unaenda Simba ni? Ukienda huko mwanangu sikupati. Ukienda huko sikupati.
Sisi wote ni wa Yanga wa, sisi wote tuko watu ya Yanga.
Ukienda huko sikupati sasa ndio utanisamea walai. Ukienda huko sikupati.
Wewe nyote ni mashabiki wa Yanga.
Yaani Burundi yani watu wengi washakuwa Yanga. Yani hata ukisikia Simba wanakuwa wanasema hatutaki Simba.
Sisi wote ni Yanga. Yaani sio wote tuko nyuma yako.
Alafu huo mchawi wako Saido, huo mchawi wako wale wewe unampa hela nyingi sana. Wewe unampa hela nyingi mdogo wangu. Wewe mchawi.
Nafanya
Pia anatumia chawi.
Eh? Eh? Sasa unafikiri hiyo ni bure hiyo?
mimi
Unafikiri hiyo ni hivyo hivyo tu kisa kisa tu.
wewe uone Singida hizi ni upara.
Mpaka kanyoa para unafikiri huyo para ka unyoa unafikiri acha wewe, acha mwanangu.
Saido tujibu bana, tujibu kuma.
Huyo para kanyoa para hiyo. Eh?
Yani mpaka mwezi wa Ramadhani Fizzo unawaza hayo mambo kabisa.
Huyo para sio bure. Mwanangu wewe, muulize huyo para kaunyoa kwa nini, kasema kwa nini?
Huyu
Si bure.
niko naanza kutafuta new style maana naona upara umeanza kuja.